Mchezo umekwisha na hatimaye mmetolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Mamelodi Sundowns wanasonga mbele nusu fainali. Yanga anatoka niambie kwa namna ambavyo umeushuhudia mtanange wenyewe.
Ya, mchezo ulikuwa mzuri sana kwa sababu kila timu ilikuwa inatamani kwenda mbele, kila timu ilikuwa inapambana kufuzu. Yote kwa yote Mamelodi wamefuzu kwa hatua inayofuata, lakini bahati haikuwa kwetu. Najua ile ni goli kabisa, yani goli pia kabisa, sema ndio hivyo, hajakwenda kwenye kuviala sijui haja nini, lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wamemaliza game salama. Na kwenye penalti, na kama unavyojua penalti hazina mwenyewe, penalti inakuwa kama bahati tu. Umeona tumejitahidi kupiga vile ambavyo tunastahili, lakini ndio hivyo, golikipa mara akacheza mara hivi. Kwa hiyo yote kwa yote tushukuru tu kwamba wachezaji wamepambana kwa nafasi zao, hakuna cha namna tena kingine. Tuwapongeze tu Mamelodi, washafuzu hatua inayofuata, na sisi turudi nyumbani kwa kujiandaa na michuano mingine inayofuata. Michuano iko mingi, michuano iko mingi sana, na kuna muda mwingine pia tutapata nafasi, kwa sababu si lazima tuchukue ubingwa tena. Tutakuja kushiriki, tutajiandaa vizuri sana, tutajua wapi tumekosea, tujifunze nini hivyo. Kwa hiyo hii michuano kadri ya siku zinavyozidi kwenda, tunapozidi kupata ukomavu, tunajua namna ya kucheza, kwa sababu Mamelodi si kama sisi tu, walikuwa wenyewe wanajitafuta. Yaani Mamelodi anajitafuta kama Yanga. Kwa hiyo ya Mamelodi anajitafuta kwa sababu hata kwenye kuchukua makombe klabu bingwa hajafika hata mara mbili, amechukua mara moja.
Wanajitafuta.
Kwa hiyo Mamelodi ni timu ambayo inajitafuta. Kwa hiyo na imani na timu yangu, nina imani na uongozi, tutafanya maamuzi mazuri msimu ujao na kuhakikishia tutafika mbali sana.
Umefurahi na kiwango cha wachezaji walichoonyesha,
Ya, mimi kwa upande wangu sina cha kuwadai. Yaani kwa upande wangu sina cha kuwadai. Dhambi zote za wachezaji wetu wapewe makolo. Lakini kwa wananchi sisi tumesha, yani sisi kilo safi, tumeenjoy burudani na bado tuko South tunaendelea kuenjoy. Yaani tumefurahi kiufupi.
licha ya kwamba kutolewa, ila mna enjoy.
Hatuna cha kuwadai wachezaji. Sisi tumeenjoy. Tumetolewa lakini tumeenjoy. Umeona? Penalti hazina mwenyewe, tumetolewa kwa penalti, hatuna shida. Acha tuenjoy, maisha mengine yaendelee. Bado tuna timu bora, tuna timu quality, tuna wachezaji kila, yani tunafuruga kila aina ya wachezaji. Kwa hiyo sijaumia sana kiufupi. Yaani sijaumia hivyo. Ndio.
Hujaumia kweli? Unamaanisha ama unasema tu wale?
Unajua inabaki hivyo kwamba sijaumia, timu yangu imepambana, imenifurahisha kwa hatua iliyofika. Ya, tunajiandaa na michuano mingine. Tumepambana sana, tumepambana. Yaani tumepambana sana. Na refa kajitahidi sana kutuangusha. Tumefika mpaka penalti, penalti hazina mwenyewe, ametutoa kwa mikwaju ya penalti. Inshallah tunarudi nyumbani tunajiandaa na michuano mingine. Yeah.
Kwa michuano hii inakuja Afrika Kusini, bila shaka kuna lolote ambalo umejifunza kama shabiki?
Yeah, nimejifunza mengi sana kwa sababu ni michuano ambayo inahitaji umalize nyumbani. Yaani ukishapata aggregate ya magoli, ukishapata aggregate ya magoli mengi nyumbani kidogo inakuwa una advantage kubwa sana ya kufuzu. Kwa hiyo yote kwa yote yameshapita, tuangalie mengine yanayokuja.
Nyota yako wa mchezo unampa nani?
Man of the match Diarra.
Kwa nini Diarra?
Diarra ni golikipa au ni mchezaji ambaye anaifanya timu icheze ikiwa na morali ule ule. Yaani ni mtu ambaye kwamba kama kutokea kosa kidogo anaongea, unajua ile. Kwa hiyo anawapa morali wachezaji wa kuendelea kupambana. Diarra the best. Diarra ni yani sio mlinda mlango tu, ni golikipa. Yaani ni golikipa, sio kulinda milango.
Tofauti ya mlinda mlango na goalkeeper ni ipi?
Walinda milango wana wako wengi. Yaani wanakamilisha tu ratiba ya wachezaji. Wao wakishaka golini ukipiga hapa na mbande kamba, yule ni golikipa. Yaani ni golikipa, ni golikipa ambaye anazuia mipira isiingie golini kwake. Yaani haokoti kwenye nyavu Diarra. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anawapa morali sana wachezaji kwenye kupambana ndani ya dakika 90. Hata ukiangalia beki jinsi ambavyo zina defense, wanavyozuia, wanavyoanzisha mashambulizi, na yeye pia anapoanzisha mashambulizi, yani timu inakuwa inacheza na morali. Yani kwa hii mechi hata tungecheza dakika zaidi ya 300 400 wasingepata goli hawa ndugu zetu. Yani goli wasingepata, ama Mamelodi wasingepata goli kwa sababu yani anasimama kwenye nafasi yake Diarra. Bonge la golikipa. Yani naona kabisa anatupeleka mbali zaidi.
Unaona kabisa Diarra atawapeleka mbali zaidi. Bila shaka kuna vitu vingi vya ziada ambavyo unaviona kutoka kwa Diarra ukiacha na hizo sifa ambazo umezitoa hapo.
Ya, sifa ziko nyingi sana. Tukianza kumzungumzia Diarra, ni golikipa ambaye kwamba ana cover kwenye nafasi yake. Yani kuna zile move unaona kabisa unaweza ukainuka ukashika kichwa kabisa hivi, lakini mwisho wa siku anaziokota kwa mkono mmoja, anatuliza, anaanzisha. Na hata kwenye kuanzisha mashambulizi, jinsi anavyoanzisha, jinsi timu inavyoshambulia, anavyopanda ile mbele kupunguza mashambulizi, kwa sababu timu ikiwa inashambulia na yeye anapunguza lango lake, anazidi kupanda juu. Anavyopanda juu yani wale Inashindwa kuja kushambulia kwa wakati kwa sababu tayari anakuwa kashalipunguza goli. Kwa hiyo ni golikipa ambaye namuona yani bado yani kuna kitu bado anataka kuendelea kutuonyesha yani. Yani ana vitu vingi sana Djigui Diarra. Yani tuwezi kummaliza kumzungumzia Diarra, lakini ni bonge la golikipa.
Mlikuwa mnamuimba mtani wenu mwaka robo na hatimaye ninyi mmeingia hatua ya robo fainali na mmeishia robo.
Sio mfululizo. Msimu uliopita nimeishia finali, msimu nimeishia robo.
Kombe la shirikisho msimu uliopita.
Kwa hiyo mimi sio mwaka robo. Yaani yeye ndo mwaka robo. Kila hata leo anapigwa goli 3 4 anarudi nyumbani kuna nazi.
Unaamini kwamba naye hawezi kutinga hatua ya nusu fainali?
Ah, wewe hatuko wewe dakika 90 unazijua wewe. Dakika 90 unazijua sisi. Za nyumbani na ugenini unajua namna ya kucheza. Mpaka mfike kwenye penalti. Wao wenyewe hawaamini kama mfika kwenye penalti. I say hii Yanga. Ngoja kuna makubwa anakuja nakwambia.
Kwa nini unasema kwamba mtani wako Simba naye hatingi hatua ya nusu fainali?
Ana timu ya kusema ya kumtoa Al Ahly. Yaani ukweli ni huo. Yaani Al Ahly mara mwisho kutolewa kwenye hatua hii toka 2018 na Mamelodi alitolewa. Kwa hiyo kumtoa Al Ahly kwenye hatua hii, yaani labda nyinyi mcheze 27 alafu wao wacheze 8, ndio mnaweza mkawatoa. Na kuwatoa kwenye soko, kuwatoa ndani ya dakika 90, mtawatoa labda kwa penalti. Mtawatoa. Lakini kwenye dakika 90 Al Ahly hatua hii ya robo, labda nyinyi mcheze 27 alafu wao wacheze 8.
Eka akiba maneno yale wako saizi wako uwanjani.
Hawana mpira wa kumtoa Al Ahly. Yaani mimi ndio hivyo, sio akiba maneno. Makolo hawana mpira wa kumtoa Al Ahly.
Safari vipi, itakuwa ndefu au kawaida tu?
Safari ni ile tu, ile ile tu, burudani na muziki. Safari ni ile ile. Ile ile. Mimi naona kama kuna kilomita sijui 300 tu hapa, hakuna hizo wanazozungumzia. Karibu mno. Karibu sana. Kwa hiyo uchovu wa safari ulishaisha tayari, na sasa hivi tunaanza tena safari mpya, na safari itaendelea burudani vile vile tu. Yaani hatujachoka kitu chochote. Tuna full vibe, timu imepambana kadri inavyoweza, tumetolewa kwenye robo, tunarudi nyumbani kuandaa mazingira mengine. Tuna mambo mengi sana ya kufanya. Tuna michuano mingi sana bado ipo. Ushaelewa?
Hasira zenu mnapeleka wapi sasa?
Hasira zetu, tusiseme hasira. Unajua unapocheza, yani unapokutana na kwenye mashindano kila mmoja na jinsi anavyojiandaa. Unaelewa? Kwa hiyo siwezi kusema kwamba sisi mechi inayofuata twende kwa hasira, hapana. Sisi tunaenda kufocus kupata pointi 3, kujihakikishia nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo kila mechi kwetu ni finali, tutacheza kadri iwezavyo, tukitumia nafasi, tukishinda tunachukua kusanya pointi, tunazitia kibondoni, maisha yanaendelea. Hatuna hasira na timu yoyote, ila kuna mtu tunataka tumuonyeshe sisi akina nani, tutapiga nje ndani. Si mwezi wa 4 uwe.
Ehe.
Ehe, sina hasira naye, ila nataka kupiga nje ndani. Ndio kitu ambacho sijui kama ndio yeye, lakini mimi sina hasira naye.
Kwamba mtani wako Simba umpige tena.
Mimi sina hasira na mtu yoyote. Kwa hiyo nataka kupiga tu nje ndani ili tuendelee kuheshimiana. Hivyo.
Wacha tuone mambo atakavyokwenda. Nikutakia kila la heri, safari njema kurudi kule Tanzania, Dar es Salaam.
Ya, inshallah. Asante sana, asante.